Mkutano hatujui unaoitwa whether ni wa Chebukati ama ni wa commissioners. Na kisha pia hii ni mara ya kwanza ya kwa watu wenye kukaa katika maeneo bunge na maeneo kaunti tofauti kuweza kuitwa kwa mkutano unaoitwa consultative meeting. Consultative meeting ilikuwa ifanywe pale kwanza kabla hawajaamua kuahirisha election ya kwanza na kuamua kuahirisha election ya pili. Sababu walizozitoa ni kuwa kuna tatizo la usalama. Msimamo wetu sisi, atakayeweza kuhudhuria mkutano huo kwa upande wa Mombasa atakuwa ni deputy governor wetu, bila ya kuwa watakuwa ni wenye kukubaliana na jambo lolote. Msimamo wetu unaendelea kuwa ya kuwa ni lazima election zifanywe katika siku ambayo inayohitajika, the gazetted day ya tarehe 23 Agosti. We are aware ya kuwa Chebukati na wenzake wanajaribu kufanya hizi election zilingane na Supreme Court ruling ya presidential. This is part and parcel of Kenya, and so is Kakamega and the other parts. Just because ni stronghold za Azimio should not mean that watu watajaribu kutumia hila na njama za kuweza kujaribu kuzuia hii uchaguzi. We want these elections as much as we wanted them on 8th. Wametutatiza hapo, tumekubali kwa sababu ya usalama. Wamegazeti tarehe 23, wameenda bila kuweza kuzungumza na wale wenye kuhusika, kuamua tu kuweza kubadili tarehe. Mkutano uitwe usiitwe, msimamo wetu ni kuwa tunataka election iendelee kuwa tarehe ile ile 23. Tuko tayari kivyovyote. We want this election.